PCV issues when they arise in the community.
Muungano wa wakulima wa miwa nchini umetishia kulemaza shughuli za kilimo iwapo serikali haitasitisha pendekezo la mamlaka ya chakula nchini AFA la kupunguza bei ya tani ya miwa kutoka 5125 hadi 4950. Kama anavyoarifu Bramwell Bwire ni kwamba wakulima hao vilevile wanamtaka Rais William Ruto kufutilia mbali bodi ya mamlaka kwa kile ambacho wanadai kwamba ni kukandamiza ajenda ya rais ya kufufua sekta ya sukari nchini.
Sekta ya sukari ni sekta ambayo inaendelea kukumbwa na changamoto nyingi, kutoka kwa uhaba wa malighafi hadi kwa madeni ya wakulima na wafanyakazi wa viwanda vya kusaga miwa. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Kisumu, katibu wa muungano wa wakulima wa miwa nchini Richard Ogendo anasema kuwa bei ya tani ya miwa imekuwa ikipunguka kutoka shilingi 6,100 ilipochukua hatamu Rais William Ruto hadi sasa ambapo mamlaka ya chakula nchini inapendekeza bei ya 4950 kwa tani.
We are being paid 6,100. Within about 2 months, it went to 5,250. Our farmers went to court so that the price will not fall further, but the price continues to fall further.
Total cost of production today per ton is 6,500. The trend in which the prices have been going down from 6,050 to 6,000 to 6,000 to 5,900, down to 5,100, now down to 5,000, 4,900. We cannot attain this.
Licha ya uhaba wa malighafi, bado kuna kiwango cha juu cha sukari nchini, ishara kwamba kuna uagizwaji wa sukari nchini kimagendo.
We have deliberated and it has been decided that farmers stop cutting cane from tomorrow, sweep all the cane that is in the fields to be delivered to those factories. On Tuesday, the 13th, this coming week, there will be no tractor delivering any sugarcane to any factory until the issues of price are resolved.
On Tuesday, we all of us will be in Kilimo House to have a brief talk with the new cabinet secretary, Dr. Karanja. And from there, we shall stop nowhere other than Harambee House, leading to State House to see the president.
Makataa haya yanajiri siku chache tu baada ya ziara ya katibu wa kudumu wa Wizara ya Kilimo eneo hili ili kutafuta mwafaka kuhusu madeni yanayokumba viwanda vya sukari nchini. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.